Leo na akatoa zawadi kesho. Ahakikishe kwamba aliyoitoa leo itayokuja ya kesho ya mtu mwingine, hata kama si nani, si mwanamume. Haya, huyu mwanamume sikagawiwa kiwanja? Ehe, na mke kwani hawezi akagawiwa kiwanja? Aweza akagawiwa kiwanja, kwamba kiwanja kile kajenge, lakini hawezi akahamia kule. Kwa mujibu wa Uislamu lazima awe chini ya wazee wake. Haya basi, na anunuliwe herini basi. Mnasemaje? Tumeelewana jamani? Mwanangu wa kike, na wewe zawadi yako herini. Kaka yako au mdogo wako zawadi yake kiwanja kile. Na wewe mwanangu wa kike, Idi ijayo sikioni kitu kinaning'inia mwanangu. Ramadhani 29 kwa Sonara mnaenda. Tuko pamoja? Tayari kitu shingoni, bonge la dude. Inaomba mzee awe na ujanja wa aina hiyo. Tumeelewana jamani? Haya. Mimi nilipopaashiria ni kwamba watu wengi katika jamii yetu swala la elimu upande wa mwanamke hawakuliwekea mkazo. Kitu kitachokusaidia umiliki kwa wepesi ni elimu ulionayo. Sasa mwanamke akiwa hakusomeshwa, ina maana tumeshamwekea vikwazo vya umiliki. Mnanipata? Lakini ataajiriwa wapi? Kitu kinachosababisha watu waone kwamba mwanamke asisome, ati mwanamke ni haramu kufanya nini? Kazi. Ni uongo. Sio kwamba mwanamke ni haramu kufanya kazi. Inategemea hayo mazingira ya nini? Ya kazi. Na nikasema ni haramu mwanamke kufanya kazi. Hilo ndio linalosababisha wanawake wasishughulikiwe kufanya nini? Kusomeshwa. Aweza akawa ni mzuri mwanamke, mzuri kiakili, afahamu kabisa, lakini nyumbani watu wakafanya nini? Wasimwendeleze. Ehe, msinielewe vibaya, sababu wengi wanakuwa wanamkatiza mwanamke, wanamuozesha. Sipingi mwanamke kufanya nini? Kuozeshwa, sababu naamini kwamba mtu aweza akaolewa na akaendelea kufanya nini? Kusoma. Mke wangu nimemuoa baada ya wiki moja tu akaenda skuli, na mpaka leo nazungumza na nyinyi yupo skuli. Bali wanangu wa kike napendelea niwaozeshe mapema ikiwezekana, sababu naamini kuwaozesha mapema hakumzuii kusoma. Si mama yake alisoma, yumo ndani ya ndoa. Tumeelewana jamani?
Ndiyo, lakini mwalimu, mamake alisoma kutokana na baba yake alivyokuwa na mkakati naye pia.
Eh.
Lakini sasa unaweza ukampeleka mtoto ukamuona huyu anaelewa, ukampeleka mtu akaenda sehemu kusoma, ikawa ndo mwisho wake wa kusoma.
Aha. Ni sahihi unachokizungumza. Si ndio maana nikakueleza ikiwezekana. Simwozeshi mtu ati hivi hivi ati.
Utamjuaje?
Eh?
Utamjuaje?
Kumjua? Mbona ni rahisi ati?
Wengine utaona hivi vizuri, ukija ukiwapa tu ashakuwa wangu huyu tena, hii sio unapotea.
Ankwambia shakuwa idhini yangu babako hana mamlaka tena.
Ah, akiwa wake ni kweli amekuwa wake.
Ndio hivyo sasa, humjui mtu.
Ndio nakueleza kumjua ni rahisi. Wewe huelewi tu mtu atamjuaje, lakini kumjua ni rahisi. Kama nilivyofanya mkakati kwa mke wangu, ina maana na atayekuja kumuoa mwanangu naye nitafanya mkakati nimjue. Nikimpa haendi kumkatisha kusoma kabisa. Nitafanya hapo mkakati.
Lakini Watu wengine mwanzo anakubali vizuri kwamba atasoma hichi, lakini.
Hilo ndio analolizungumza. Hilo ndio alilolizungumza. Mimi nimekueleza inawezekana. Tatizo sisi hatuna mikakati. Ndio tatizo. Tunakuwa tunaingia tu kwa kuvamia. Inawezekana.
Sasa mwalimu, kwa nini ukasema wanao wa kike utaozesha mapema ukahujataja wa kiume?
Aha. Sababu mtoto wa kike ni rahisi kudanganyika na kalaghaiwa. Moja hilo. Hukupatapo kusikia kwamba wanawake wanabaka?
Nasikia
Eh? Tupe mfano, uliwahi kusikia wapi kwamba mwanamke kabaka?
unasikia, yani ubakaji wao tu unakuwa tofauti na wa kiume. Wanaume, lakini inakuwa kwa kushawishi, wanasababisha mpaka lile tendo kufanyika.
Basi hilo ndio tatizo litalosababisha. Sababu mwanamke akiwa ameshahawika ni mtihani.
Mwanamume.
Mwanamke ndio kabisa. Tizama, Allah amesema azaniatu wazani, ameanzia na nani? Na mwanamke. Sababu mwanamme kuenda amtongoze mtu ambaye hakuashiria kwamba anataka kutongozeka, tumeelewana? Ni ngumu. Mwanamke yeye ndo anajiwekea mazingira kuambia watu kwa ishara kwamba anataka kutongozeka. Kwani unafikiria hawa wenye kubakwa, kwa nini wanabakwa? Sababu hakujiwekea mazingira ya kutongozeka. Ndio maana jamaa kaamua kufanya nini? Kumubaka. Basi.
Mbona inakuwa tofauti tena ingine?
Kivipi?
Mwingine utasikia mtu mwanamke kapata mpaka ndani ya nyumba, pia utasikia kabakwa.
Sasa si ndio nikakuwa, si ndio hilo ndio nikamwambia aliweka mazingira ya kutongozeka. Si amekaa ndani? Si amekaa ndani? Sababu hataki kutongozeka. Akapita barabarani akatamanika. Umenielewa? Lakini tena kwa bahati mbaya anaenda kufuatwa ndani. Ikiwa aliyofuatwa ndani ameenda wa barabarani itakuwaje?
Mwalimu, utakuwa hujanifahamu. So kufatwa ndani, yani unamkuta mwanamke na mwanamume wametoka sehemu wamefatana, hasa wakenda sehemu kwa kusudi, lakini kwenye vyombo vya habari utasikia kabakwa au ka nini
Hivyo wanakuwa wanapotosha hizo habari.
Ndio hivyo nilivyokuwa nakusudia.
Nisikilizeni. Hamjapatapo kusikia kwamba amebakwa mtu halafu mahakama ikasema hakuna ushahidi. Watu wanakuwa wanalalama, ndio hivyo. Utasemaje kwamba mtu kabakwa akaa Magomeni? Tumeelewana? Amekuja kubakwa wapi? Mji Mkongwe, tena ndani ya nyumba ya mtu. Kuna ubakaji wa aina hiyo? Usikatoka Magomeni kuja kufanya. Mwenye kubakwa hubakwa wapi? Kichakani. Alikutwa kondeni. Mahakama haiwezi kukuambia kwamba huyu amebakwa. Wanakuuliza ilikuwa wapi? Oh, katika nyumba ya yule mtu. Wanauliza hiyo nyumba anaishi ndani? Haishi ndani, basi sio kesi. Hiyo sio kesi. Sikajipeleka. Kumbe sio kubakwa. Wana uhusiano wa hapo awali na huyu. Labda tu leo ndio amemuingilia bila ridhaa. Tumeelewana? Lakini kabla ya hapo anakuwa anamuingilia kwa ridhaa. Hata mwanamke, mke wako wa ndani, ana haki ya kwenda kushtaki mahakamani kwamba umembaka. Huyo mke wako uliyemuoa anayo haki ya kwenda kushtaki kwamba mume wangu kanibaka. Kivipi? Anakuingilia by force, akulazimisha. Kwa nini asikuwekee mazingira? Tumeelewana? Ya kukufanya uwe ni mla. Tizama. Yeye Wakati hakuhitaji kwa jimaa, ni mtu mkali na nini na nini, atoa maneno hakujali, umenipata? Akiwa na lake tu, tumeelewana, ndio ajifanya mlaini. Mlaini. Dini haisemi hivyo. Kuwa ni mlaini kwake kiasi ambacho mke anakuwa anaelewa kwamba mbona huyu babu mlaini namna hii, anataka jambo. Na bibi huyu ametoka kukerwa dakika mbili na huyo huyo, tumeelewana. Kitachotokeza nini? Habakwi. Unayo haki ya kwenda kumshtaki shekhe, ukamshtakia kwa shehe kwamba mume wangu kanibaka leo. Kwa nini amekubaka vipi? Tutamweleza mtu mwenyewe. Hakuna siku anazungumza na mimi kwa wema ila ataka jambo. Sasa amenibaka kivipi? Ametoka kunipiga hasa, kanipiga. Baada ya dakika 3-4 kashahawika. Kaniona sasa ni mtu sasa. Sijui mpo. Hayo hayapo ndani ya majumba?
Yeah.
Kwa hiyo wewe ukienda na mashtaka kwamba mwanangu kabakwa, ikiwa ni ndani ya nyumba, mahakama itasema sio kubaka. Madam nyumba haishi ndani ya nyumba hiyo yeye. Kubakwa anabakwa kichakani au ndani kwao, sio mtaa wa pili. Watu wasiojua sheria ndio wanakuwa wanalaumu, mahakama zenyewe nini na nini. Usije ukamuona yule jaji pale wa mahakamani kwa kuwa pengine yupo kwenye chama tofauti na wewe kwamba kafanya hivyo sababu hampo chama kimoja. Hapana. Kwa hiyo jamani, hili swala la kumnyima fursa mwanamke kusoma limetokana na nadharia kwamba mwanamke hafanyi nini? Kazi. Ukiwa na nadharia hiyo kwamba mwanamke hafanyi kazi, ina maana tayari umemnyima haki ya kumiliki. Sababu atapata kumiliki vipi wakati kazi hana pahala pa kumuingizia? Mmenipata? Lakini tupo pamoja? Haya. Bali kuna wanawake wengine tayari haijambo wamejivutavuta kielimu, na baada ya kuolewa akazuiwa kufanya nini? Kazi. Hoja ni nini? Kwa hoja gani? Hamjui hoja eh?
Moja, mwanamke asifanye kazi.
Mwanamke asifanye kazi sio sahihi, dini haikusema hivyo. Tumeelewana jamani? Hivyo nani atayekanusha kwamba ukunga ni kazi aifanye mwanamke kuliko mwanamume? Nani ataikanusha? Sasa utamzuia vipi kwenda kusoma ukunga mwanamke? Mmenipata? Na baada ya kuhitimu sikasoma. Sasa kama unamzuia aende afanye kazi, nini lengo la kwenda kumsomesha huo ukunga? Ili akae na elimu kwake, wajawazito wajifungue wenyewe. Kazi ya nani ya ualimu? Ilikuwa ni bora mwanamke yeye ndio awe mwalimu kuliko mwanamume,
Kwa nini?
sababu elimu ina mafungu matatu. Kuna elimu inayohitaji malezi, elimu ina mafungu mawili. Kuna elimu inayohitaji malezi na elimu iliyokuwa haihitaji malezi. Elimu ya chuo kikuu Watu wanaenda chuo kikuu wameshapindukia miaka 17, 18. Tumeelewana? Baada ya miaka 18 hakuna malezi tena, sikudanganye mtu. Mmenipata? Lakini baada ya 18 hakuna malezi tena. Ambaye malezi yalifeli kabla ya miaka 18, tumeelewana, ndio imetoka. Huwezi ukamlea tena, labda aamue mwenyewe kujibadilisha. Sasa tizama, primary kule ilikuwa wanawake ndio wawe, kwa sababu wanawake ndio wale walezi. Sekondari huko si tatizo wanaume, chuo kikuu si tatizo wanaume, si wasomesha pale. Na unajua vyuo vingine, hebu nieleze nani mwenye kupiga sana baina ya mwalimu wa kike chuoni na mwalimu wa kiume? Bakora inalea?
Inasababisha, inasaidia, hailei lakini inasaidia.
Kuna bakora ya kusaidia na bakora isiyo malezi. Bakora inayosaidia ni ile aliyoisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, murru auladakum bisalati inda sab'i, waamrisheni wanenu waswali wakiwa na umri wa miaka 7, wadribuhum alaiha inda alashira, na wachapeni, tumeelewana, kwa ajili ya hiyo swala wakiwa na umri wa miaka 10 ndio mwanzo kuwachapa. Tumeelewana? Haya, nieleze, hujapatapo kumsikia au kumuona unamshuhudia mzee baba amchapa mwana kabla ya 7, na tena amchapa kwa ajili ya swala hamchapi, anamchapa kwa mengine hakwenda skuli ndio anamchapa, lakini swala anamtizama. Bakora inasaidia ndiyo, sikatai, lakini kuna bakora ya kupindukia. Kwa hiyo nilivyokuuliza nilikuwa nakusudia wale wenye kupindukia kwenye bakora. Kuna wanawake nao wanapiga tu. Tumeelewana jamani? Kwa tulikuwa tunazungumzia kwamba mwanamke katika dini yetu ya Kiislamu hakuharamishwa kufanya nini? Kumiliki. Kwa hiyo tumuwekee pia mazingira naye afanye nini? Awe ni mmiliki. Kwa hiyo mimi na wewe wanetu wa kike tujitahidi tuwasomeshe. Na kuna mengine anasababisha kwamba atakuja kuolewa, pesa zangu zimefanya, ndio anavyofikiria ati zinapotea bure, na hali ya kuwa atakuwa kizee hapo alipo, mwanawe wa kike akaja akafanya akamchukua. Sasa wewe kama hukumsomesha, si unajijengea mazingira mabaya huko uzeeni, si ndio atakuwa hana kazi, au sio? Akaja akakuchukua, baba yangu anakuja kukuchukua, mnaenda uishi kwenye tabu, na hali ya kuwa ulikuwa na uwezo wa kufanya wa kumsomesha enzi hizo, ukawa uzeeni upo kwenye mazingira hai jambo jambo. Ni fikra finyu. Kwa hiyo sijakuambia kwamba unaenda kumsimamia bosi nyumbani. Ehe, babu. Hapana. Mimi niliwahi kukuelezeni kwamba mke wangu asoma, lakini fikra ya kuajiriwa sina. Tunaelewana? Aajiriwe. Mkumbuka siku hiyo? Si niliuliza swali? Ni wewe ndio uliyeuliza. Ilikuwa wewe. Si nilijibu nini?
Sema tunataka wajiajiri mwenyewe.
Ajiajiri mwenyewe. Kujiajiri mwenyewe ni kupi? Anajiwekea mazingira ya kazi yamwepushe na vile vikwazo alivyoviweka Allah. Sababu akienda akiajiriwa basi mara ataambiwa shungi hamna, mara ataambiwa avae sketi. Tumeelewana jamani? Akijiajiri mwenyewe atasema hamna shungi, tunavaa sketi? Hawezi kusema. Mmenipata jamani? Ndio hivyo basi.
Sasa atapojiajiri mwenyewe tayari mazingira ya yeye kumiliki yametoka. Atapojiajiri mwenyewe mazingira ya kumiliki yameondoka kwake, si bado yapo pale pale? Ndio hivyo. Kwa hiyo tuwasomeshe wanawake na tuwawekee mazingira ya wao kufanya kazi katika mipaka ya nani? Ya Allah. Ikiwa kuajiriwa huko wanakokwenda kuajiriwa watakuwa wamo ndani ya mipaka ya Allah, tumeelewana? Sio tatizo. Na ikiwa kuajiriwa watatoka ndani ya mipaka ya Allah, tuwaondoe kule walikoajiriwa, tuwawekee mazingira wajiajiri. Almuradi swala la umiliki walifikie. Mumenielewa? Wangapi wanaachika? Ameshahudumu kwa mume wake miaka 25, miaka 30, aachika. Mpo jamani? Anatoka ndani ya nyumba ya mme na hicho kitanda chake cha mahari tu. Sijui mpo? Inauma. Maana tulivyoelewa talaka, tumeelewa talaka vibaya. Madamu huyo amepewa talaka, anaondoka na nguo zake tu. Allah amesema tuishi na wao kwa wema, kuishi naye kwa wema. Wakati wa muacha na unao uwezo, mfikirie pia huo muda wote aliyofanya nini, aliyofanya kwako, basi mjengee banda, mpe fungu kwamba tumeishi na wewe kwa wema, na isingekuwa wewe pengine hata nisingefikia hii mali. Sababu wakati anaenda kusota huku kutafuta shilingi 2-3, wewe upo nyumbani unafanya nini? Wapika hapo. Akirudi ala tena, akikuta chakula kimechelewa anahamaki. Sijui mnanielewa jamani. Sasa wema upo wapi wakati unamwacha mke hata usimfikirie? Haya, nielezeni, toka wewe uzaliwe uliwahi kumuona mwanamke aliyeachwa katika jamii yetu na akaambiwa zawadi yako hii?
Sio wengi.
Eh?
Hamna.
Hamna
Yawezekana wakawepo, lakini mimi sijamsikia hapo.
wanaweza kuwepo
Tumeelewana? Mimi sijamsikia hapo katika jamii yetu kwamba fulani ameachika, amepewa zawadi, ameenda kujengewa banda. Mimi ninavyojua tu atoka ndani na nguo zake na kitanda chake cha mahari.
wengine, hata nguo huchukui, tangu kwankwambia utatoka hivyo hivyo, huchukui, nafungua nakaa nayo, huingii ndani.
Ni kweli? Tumeelewa jamani? Ni unyama. Sasa angekuwa ana fursa wakati ameachika, aliwahi kuwa na umiliki, tumeelewana? Si anaenda kuuza tu kiwanja chake, anajishughulisha shughulisha ili ajikimu maisha. Sijui mnanipata? Ndio maana sitokubali kumuozesha mwanangu ila kwa masharti. Atasoma? Ndiyo atasoma. Kama atasoma sawa, mtakaa kwangu. Bi mwalimu, unaona mkakati? Kama mwanangu atasoma, umenipata? Si wamtaka mwanangu, wewe namtaka. Lakini mimi nataka mwanangu asome sababu najiwekea mazingira ya baadaye, naweza nikawa mzee wa kanisa akanisaidia. Haya, najiwekea mazingira ya baadaye, laweza likatokeza lolote, ukafa akawa mjane au ukamwacha. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo atakuwa ana elimu yake kidogo, haijambo jambo atajipiga piga. Kwa hiyo ndio maana nataka mwanangu afanye nini? Asome. Kwa hiyo vipi? Ataendelea kusoma au ndio ataendelea kusoma, nitamwambia si tatizo, mstiri mwanangu tashawa na kuozesha, lakini mtakaa wapi?
Tamnyima raha sasa.
Basi ndio nitamwambia basi, kumbe usubirie mpaka faini amalize kusoma.
Amalize.
Akikaa kwangu au akikaa jirani na mimi, nitacheza na kalenda mwanangu, sababu ujauzito ndio unaofanya nini?
Unaosababisha masomo yafanye nini? Sababu ni wengi, akiwa mjamzito tayari kutapika, tayari na safari zinakosea, ataenda vipi kusoma? Kwa hiyo tutacheza naye kalenda. Cheza na kalenda yake tu. Mwanangu, habari zipoje? Atanieleza. Akinieleza, jamaa anafanya safari Pemba, anaenda kuchukua mzigo wa dagaa, anaenda kuchukua Pemba. Hata akifika hapa mtu siku zake zimefanya zimepita hizo za kuchukua nini?
Wewe utakuwa unamuendesha wewe mwanamume
Ujauzito. Ah, si ndio nimekueleza kwamba nimeshamwambia mapema, akikataa si nitamwambia umsubirie. Kwani unafikiria tunapoishi na wake zetu sisi hata wakamudu kusoma nini? Ni kucheza na kalenda tu. Kumbuka huyu amesema sasa hivi kitu kilichomvuta, ulisema kitu gani kimekuvuta?
kujua mwenendo mzima wa kuandaa mtaji wangu, maana kwamba
Tulisema mtaji, msitumie hiyo hayo maneno. Hatupo hapa kwamba tunakufundisheni biashara.
mtaji
Hapa tunachofanya, tuwafanya nini jamani? Ujasiriamali sio biashara. Tumekuambieni mara nyingi. Usizungumze habari za mtaji hapa. Si nimekukataza dada yako hapa sasa hivi. Na ulivyozungumza mwanzo hukusema mtaji, ulizungumza kitu kingine. Ulisema mradi. Mimi nikikuuliza swali usinieleze swala la mradi. Hapa la mtaji. Tunaelewana? Niambie mradi basi. Ndio najua kwamba huyu kumbe tunachokisoma anakielewa. Sasa kwenda kusoma unasema mke wangu anaenda kusoma ni nini? Si mradi. Si mradi. Sasa kumbe umwekee mazingira ya usomaji, si ndio unacheza na kalenda hiyo? Msione hivyo, dunia ni kujipanga kwa mujibu wa mradi ulionao. Mmenipata? Yaani nina uchungu na mwanamke walivyomfanya, ndio maana nikazungumza yote haya walivyomfanya kuhusu milkia. Kwa hiyo neno lako la mwisho ni nini?
Vitendo vya wanajamii,
Ni vitendo.
vitendo vya wanajamii
Ndio neno la mwisho.
katika dini ya Kiislamu kinyume na uelewa kitendo cha wanajamii wanawake
Sikusema kitendo cha wanajamii.
kivitendo,
Kivitendo.
tendo vya ndio kivitendo,
Kivitendo wanajamii wanamfanya mwanamke hana haki ya nini? Ya kumiliki. Si ndio tulikuwa tunazungumza, ukiulizwa ni kivipi? Nani atatueleza? Nimeshayaeleza hapa. Nani atajitosa atueleze kivipi wanajamii kivitendo wanafanya kama mwanamke hana haki ya kufanya ya kumiliki? Utajibu nini?
Kwa sababu hao wameifanya kama ni mama nyumbani,
Tupe. Mimi sikuzungumza mama nyumbani hapa. Nani atatupa?
Kwa sababu wamemfanya mwanamke hana haki ya kumiliki.
Hata mimi sikuzungumza hapa.
sababu ulisema ni elimu.
Nimeyafahamisha kwa undani. Si ndio hivyo? Ndio nilivyokuambieni. Mbona mnaenda kwingine jamani? Mbona mnaenda kwingine? Na nimetoka kuyazungumza. Na ukae makini utapoenda kujiandaa kuhusu hii kazi niliyokupatia. Mambo gani yanayopelekea mpaka leo watu wazima wazee waendelee kufanya kazi? Lazima uje na kuna mambo ya msingi unajua nitaondokea hapa. Kama tunavyosema kwamba wanafanya mwanamke hana haki ya kumiliki. Miondoko ni nini? Ni elimu. Ni elimu. Elimu ndio sababu ya mtu kumiliki. Huna elimu utamiliki vipi? Hata huko kwenda kulima kunahitaji nini? Elimu. Huyo mkulima anahitaji elimu. Sijui mmenipata? Mkae makini ninapozungumza. Tena nazungumza mengi na yavuta kule kuyaleta ndani ya maisha ya kawaida unayoyaishi wewe ili unielewe. Kwa hiyo malizia hapo.
Malizi neno la mwisho ni nini hapo?
Vitendo vya wanajamii. Wanadharia ya milki katika dini ya Kiislamu kinyume na uelewa kivitendo vya wanajamii.
Kumfanya mwanamke, andika kumfanya.